Wa makundi, lakini wote wataishi katika hali mbili tu, ima social bees ama solitary bees, ima kijamaa au kibepari. Sitaki kuzungumzia nyuki wanaoishi kibepari, nataka kuzungumzia nyuki wanaoishi kijamaa, nizungumzie nafasi ya malkia. Qur'ani sisi ilishatufundisha tangu karne ya 7 kwamba mwanamke anaweza kuongoza kundi na pengine akafanya vizuri kuliko mwanamume. Sijui inaeleweka maneno haya? Qur'ani inatufundisha sisi tangu karne ya 7 mwanamke anaweza kuwa kiongozi katika jamii akafanya vizuri pengine kuliko mwanamume.